Unahitaji yule mtu anaweza kukukanyangia maji. Biblia inasema na bahari ikiwa imejaa, just adjust this microphone. Bahari ikiwa imejaa, Biblia inasema hakuna mtu angekanyanga maji, lakini kuhani waliopakwa mafuta walipokanyanga maji, Biblia inasema ya kwamba bahari ikaheshimu mafuta iliyokuwa kwa kuhani na maji ikawachana. Unahitaji mtu wa kukukanyangia maji. You need a servant of God. Sema amen. Unahitaji mtu atakaye kukukanyangia maji mwaka wa 2026. May God give you that person that will step on water, that will make things to work for you. Mambo ikiwa imegumana, mambo ikiwa imekataa, unahitaji kuhani, unahitaji mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, atakayenena mambo na mambo yanabadilika. Halo? Nataka nihubiri ndio niende nani? Halo? Unahitaji mtu atakayezungumzia bahari. Mnahitaji mtu atakaye kuzungumzia bahari ikiwa imekataa. You need somebody to step on water for you to cross the Jordan. Somebody shout amen. Mtu ya pili ambayo unahitaji mtu atakayetaja jina lako kwenye meza ya mfalme. Biblia inasema na Yusufu alipokuwa amefungwa gerezani, alipokuwa amefungwa kule Misri, Biblia inasema ya kwamba ndoto mfalme aliyeota ikawa ngumu, lakini kuna yule aliyesaidiwa na huyu Yusufu, akasema kuna mtu mmoja ambaye anajua kuinterpret ndoto. Mkiita huyo, mambo hapa itakuwa rahisi. Huyo kijana akataja Yusufu. Yusufu alipotajwa, maisha yake ikabadilika. Unahitaji mtu kwa maisha yako atakayetaja jina lako kwenye meza ya interview. Unahitaji mtu atakayetaja jina lako kwenye gavana office. Nasema unahitaji mtu atakayetaja jina lako kwenye meza ya mfalme. Mungu tupe huyo mtu. May God send you somebody who will mention your name. Unajua hii kanisa ijengwe, mnahitaji tu mtu mmoja ataje tu hii kanisa mbele ya mfalme, na inasemwa imalizwe. You don't need many people, only one person to mention your name. Umeapply kazi muda mrefu, unahitaji tu mtu mmoja aseme kuna mtu Nanyuki, kuna kijana kwa kanisa, kuna mama mahali fulani. I pray that God send somebody to your life. Naomba jina yako itajwe mahali. Nilipoanza kuomba hii maombi, nikaambia Mungu, send somebody to mention my name even outside this country. And one lady ambaye alienda Australia kufanya maid kwa nyumba ya pastor, waliposema tunatafuta mhubiri ya kuhubiri mwezi wa 6, msichana ule maid akasema kule kwetu Kenya kuna mama anaitwa Selina, na ukitaka kuona hapo kwa TikTok na YouTube majina yangu ikatajwa. Sasa nina invitation ya kwenda Australia kwa sababu kuna mtu alitaja jina yangu. Naomba Mungu akuse mtu ataje jina yako mahali ya kwamba kuna mtu, kuna mama, kuna mtoto, kuna mzee. You need somebody. How many people? Number one. Mwenye kukanyaga maji, to step on water. Unahitaji na huyo mtu ni kuhani, na huyo kuhani ni wewe kumwambia taja jina yangu, mwambie yeye nikanyangie maji. Mambo ikiumana usiku usijinyonge. Chukua namba ya mama, chukua namba ya pasta, mwambie pasta nikanyangie maji. Kuna mlima Ati kuna global sijui what center, ati Global Empowerment Center ichamalizwa kujengwa kwa meza tu ya president, kanisa imeisha. Nasema si mtu atume, si hii kanisa itajwe mahali. Amen. Si hii kanisa itajwe. Si hii kanisa itajwe mahali. Nasema hii kanisa itajwe kwa meza ya wafalme. Kuna watu majina yanaenda kutajwa mahali. If you believe, say amen. Mimi yangu imetajwa tajwa na napata strange calls. Na kwamba tulikuwa tunatafuta mtu, kuna mtu alikutaja. Mungu atume mtu ataje jina yako. Inaweza kuwa ngumu uingie kwa gavana, lakini kuna mtu kwa gavana ambaye anakujua. Mungu amtumie. Situhubiri pamoja. Unaweza kuwa ujuani na huyo mkubwa, lakini Mungu atumie mtu. I don't care kama ni driver ama ni nani, lakini bora jina, bora jina yako. Nasema majina yako itajwe kwa meza, kwa meza ya wafalme. Hey! Yatajwe. Hey! Unajua hata kuna stress ingine haihitajiki maombi. Inataka tu nduru. Na ukiona tukipiga nduru, ingililia hapo. Hey! Hey! Hauhitaji watu wengi. Fanya hivi, sijasema tu tano. Nimesema nini? Sasa shida tukifanya hivi, mwingine asema tu. Sasa nitafika wapi tuta? Unahitaji ngapi? Wa kwanza? Wa kwanza kukanyanga, wa pili kwa wapi? Kwa meza ya mfalme. Hiyo kazi umetafuta, hauna namba ya wakubwa, naomba jina yako itajwe kwa masikio yao katika jina. Na wakati wanataja watakosa mtu wa kumpea, wanakutafuta. Weka simu ikwanze kuwa home. Wacha simu isikuwe mteja, ili jina ikitajwa unapatikana. May your name be mentioned. Natangaza mbele za Mungu, kanisa hili itajwe mahali katika. Somebody shout hallelujah. Unahitaji mtu wa kutaja jina yako na shida zako yote imeisha. Some of you mna hamujuani na wakubwa. Some of you, you are qualified, but hakuna mtu anakusukuma. Nasema uhitaji kusukumwa, unahitaji kutajwa kwa mahali penyewe. Mungu atume msaada, mtu atumwe, Jehova aguse mtu, ataje jina yako. Hata hii kanisa inahitaji tu itajwe mahali. Na nimeambia Reverend, nikifaulu kuingia mahali nitataja, na hata nisipoenda natuma mtu ataje. Tunataka hii kanisa liishe. Kama Yesu atakawia, tuende sanctuary ya juu, tumusifu Bwana, mataifa wajue kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu anayeweza. Ninatangaza kwa roho, kanisa hili itajwe. Ukiona tunakaa wendawazimu, don't worry, we have our own problem. Leo tunasemanga amen mpaka watu waseme, ama hii yako na sita, hii ama anataka kukufa. We don't want to die. We only need two people wa kukanyaga maji. Wakati mambo imeumana, ambia mtumishi nikanyagie. Rudi tena nikanyagie. Na ya pili, atakaye kukutaja.
Najua hujaisalimia gavana, na tukitajwa utafika. Hata mimi nilitajwa mahali juzi, nilifika. Sitaki kuambia ni wapi. Mtu alitaja akasema kuna mama. Hata nimeambia Mungu sahi, kusa mtu anitaje mahali. Akisinitajwe. Akisinitajwe muone vile nitafanya. Naomba hata wewe utajwe.